Tunagombana, maneno mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufura. Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetwani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji, sababu ya kijiji, tunadharauliana kijiji, tunanyanyasana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji.
Mateso yenu. Kwa hiyo jikuta jogoo la kitaa nini oya oya, kila mtoto wa kike nini anamdandia mimba waya uongo. Pikia geto. Kama ndicho oya, achana na sahani vipi? Oya oya.
Sababu ya kijiji, tunauana kijiji,
Baba we, abiria chunga mzigo wako. Siwezi kwenda na watoto tuendako, sawa? Mwanamke bora ni yule anayemlinda mume wake asipatwe na matatizo. Hata vitabu vitakatifu vinasema tuombee waume zetu na watoto wetu.
Kumbe unalifahamu hilo? Basi mimi sioni sababu ya wewe kulalamika. Acha mimi nitoke nizunguke zunguke kidogo, nitarudi.
Sawa, kuwa tu makini, maana kijiji chenyewe hiki kinaonekana kina vituko sana. Utafikiri tunaishi na wachawi bana.
Ah, vumilia tu mke wangu.
sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji, sababu ya kijiji, tunadharauliana.
Salama, habari za saizi mama?
Nimesikia wito ulioniita. Kama leo ndio kuniua Big P, niko tayari.
Unajua nini shida? Unajua hapa nini? Abi tuwe yani tuwe mashehe, tuwe wachungaji nini oya oya, tuwe wapole hata kama tuna maumivu ndani kwa ndani oya oya. Unajua nini shida mwanangu? Tumekuwa tuna uadui nini oya oya kwenye familia yenu na nini. Lakini nini sio issue zote nini oya oya. Siku zote nini kwenye hii dunia nini oya oya hamnaga uadui wa kudumu wala urafiki wa kudumu nini oya oya. Na mwisho wa siku nini adui yako akushinda nini ungana naye. Unyama tu oya oya. Shida mimi sijakuitia hapa kwa vagi wala nini. Mimi ni masalenda. Unajua inachoma. Kila siku mimi namhangaikia dogo langu, ile damu yangu. Shida naumia damu yangu mimi sioni mwanangu afu na kibendi.
Sasa si unyooke mtoto wetu, unataka nini? Unanipotezea muda. Mimi bra zangu ameshanikataza mambo ya kusimama simama na mameni.
Oya, acha mimi nimwage madini haya hapo oya oya. Unajua dogo mimi long time mimi simuoni yani. Mimi silali oya oya, afu nini wazazi ndugu nini wameniachia yule dogo nimwangalie nini. Mimi nimepita kwa viongozi wote. Wote nini masela wote wauni nimewambia nini Mariamu asakuliwe. Aidha taarifa hata mwili wake nini oya oya.
Sasa unalia nini Big P? Kwa hiyo hao ulio waambia wakasakua mtoto wamekwambia niko naye.
Hamna. Unajua ngamia akielekea kibla nini oya oya yuko tayari kuchinjwa.
Unatakaje sasa?
Tumsakue Mariamu nini oya.
Mbe?
Tumsakue damu yangu naumia.
Mbe? Yaani mimi leo ni wa kukusaidia mbabe kama wewe? Ewe Mungu wetu, mtoto wetu. Aya, sema sasa mimi nakusaidiaje?
Ukiona mwanaume nini oya oya anamwaga chozi nini, unajua imemfika hapa au ni oya oya.
Ila kweli leo unalia?
Mzee shida ni niokoe, nishateseka.
Leo unalia Big P.
Kuna baadhi ya vitu nini oya oya nguvu hazitumiki.
Sasa basi nyamaza, hebu futa hayo machozi mwanetu.
Baba, yani nimechoka hiki kijiji. Nimemiss kwangu bwana.
Na niende nyumbani. Yaani kijiji chenyewe kimeharibika, kibovu, vibaka, sijui wavuta bangi, walevi. Yaani kijiji viongozi wenyewe wahovyo. Hiki ni kijiji, ni mji.
Wewe sema tu umemisi kwako. Sasa hiki kijiji ndio kilichokukuza. Tutakikimbia.
Mimi kwa kweli nimechoka.
Kwa kweli kijiji kime. Nakuomba kakangu, niko chini ya miguu yako.
Mama, mama, mama. Mama, hii kesi haikuhusu, inatakiwa uachane na huyo. Alafu unaona alivyo mjeuri. Ninaongea baadaye ya kuja hata kuniomba msamaha amekaa tu.
Hebu shusha chini hiyo manati.
Mama, siwezi.
Hujui kama unakosea?
Hivi kwa nini anakaa ananifuatilia sana huyu?
Masudi, unakosea.
Sasa utachagua pa kulala. Kama sio jikoni utalala kule store.
Kakangu, nakuomba.
Masudi, we piga tena, chagua unapotaka kupiga, piga.
Kama sio store utalala kwenye kuku.
Nakuomba msamehe.
Enela.
Endelea kuwa unajifanya usikii, naenda kupumzika. Uje uniamshe kwa ajili ya kuniomba msamaha, la sivyo.
Ngoja nikwambia, mimi siwezi kukuogopa wewe. Wewe ni mtoto tu.
Mama, usije pakupiga.
Piga, chagua, chagua.
Kaka Masudi, Masudi nakuomba
Mwache.
Mama, usije
basi uingie mwanangu ndani.
ukamwambia nilipoficha bunduki. Kwa mwanzo kwa wewe boho.
Nishakwambia.
Eh?
Ina pain, ina pain.
Mimi sipendi kuona mtu analia hivyo kweli, mtoto wetu inaniumiza. Nyamaza, acha kulia. Mimi nitajaribu. Tutafanya. Ndoga, tutafanya. Tutafanya.
Kweli mwanangu. Unyama.
Yaani mtoto wetu, yani umependeza. Ungekuwa hivyo hivyo kila siku. Ungekuwa mbona besti wangu tu.
Mimi niko peace tu, sina nini masela nini wananichukulia hivyo oya oya. Mimi mbona mtu wa Mungu? Oya oya.
Basi poa bana. Unanisikitisha hata mimi nasikia hata nakulia. Ni kweli hata mimi sijamuona siku nyingi. Yaani itabidi tufanye hivyo mtoto wetu.
Oya, nisaidie maupelelezi hayo nini oya oya. Ubabe nini nimetumia ubabe nini oya oya, nimeshindwa kutoboa.
Ndio hivyo mtoto wetu, wakati mwingine tumia akili sio nguvu. Wewe mtu ukikutana na mtu wewe unagonga, unapiga, unafanya nini? Hayo yote yalikuwa ni ya nini ukataka na kunitoa roho? Mimi ndio msaada mkubwa. Alafu sikia, kuna jambo lingine kama tutampata. Na wakati naanza kazi na wewe unaanza kazi ya kunipigia kampeni. Unajua mimi nagombea mtoto wetu.
Sema fresh.
Yani jua hapa tukusaidizana, mimi nakusaidia na wewe unanisaidia. Wewe ndio umenizagaza vibaya. Watu wanasema kwamba wewe shida namna gani, na wewe anza kusema shida mzuri, mimi tunamsaka Mariamu.
Kampeni ipi oya oya, mimi sielewi.
Si mambo ya wenye viti mtoto wetu, achana na hiyo basi. Mimi nitakusaidia bana.
Sema fresh unyama. Lakini nini ni help nini oya oya, mimi Mariamu nini aweza kupatikana.
Haina mbaya mtoto wetu.
Imagine yani ungekuwa na wewe nini brother yako nini dogo lako nini oya oya hapatikani, umuoni, usikii, una taarifa nani? Wewe ungekuwa unajisikiaje?
Wewe usinikumbushe bana. Simba mwenyewe alipotea. Si tumesahau, tumeona kama tumezika.
Yule mtoto wa kiume yule anaweza kama ameenda kupambana kwenye machimbo nini oya oya, labda na kimanzi nini oya oya kimemweka geto nini mama Leo nini kibao. Oh, acha kumwazia mtoto wa kiume yule oya oya.
Sasa wewe semea wa wenzio, hata watoto wa kike siku hizi wanaondoka ovyo, wanaenda kuolewa, hata nini watu wamjui. Kwa hiyo wote ni sare, tusema tu tumtafute.
Unyama. Lakini nini? Wanaume nini unapoenda kutafuta lazima urudi na vitu vikuu vitatu kati ya kimoja.
Haina noma sasa.
Kati ya malazi ya kuuguza moja kwa moja au mali nini oya oya au familia mtu watu walee oya oya. Sio unarudi nini patupu, sema unyama.
Haina mbaya mwanetu.
Sema nini nikutele. Oya oya, mtoto wa kiume nini akitoka kwenda kutafuta kwenye vitu vikuu vitatu lazima arudi na kimoja.
Ni teri tu.
Aidha malazi ya mtu auguze mpaka kufa au mali mtu asherekee au familia, yani watese familia.
Wana roho za kishetwani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji.
Mimi siwezi kuomba msamaha wewe. Wewe ni mtoto tu.
Nakuomba kakangu, usifanye lolote.
Na unaona alivyo mjeuri huyu. Unaona alivyo mjeuri. Sasa kwa taarifa yako, panga na tunza. Mwendo wa manati utaendelea kama kawaida.
Nakuomba kakangu, niko chini ya miguu yako.
Mama, mama, mama. Kama kuna vyombo vichafu, kama kuna nini, kila kitu mama mkabidhi huyu mtu afanye.
Bangi ni mbaya.
Komando, komando, komando. We ngoja.
Bangi ni mbaya.
Komando, komando, komando. Sitaki ujinga uendelee. Yaani mimi wa kunyanyaswa kila siku.
Kaka,
Wewe tulia dada, tulia.
wa kumlaumu ni mimi, ni uzao wangu, nakuomba.
Ah, wewe ngoja kwambie. Mimi wewe tulia. Sijali, nimeshakuelewa. Mimi najua jinsi ya kuongea naye. Maana mimi ninachojua huyu akili zake zinawaza bangi bangi tu. Huyu mtoto wetu, wewe usijali, tamalizana naye huyu. Ni mdogo mno.
Usifanye chochote kakaangu.
Wewe unadhani ni yeye? Ni bange tu. Juzi simemkuta huko kwenye migomba amejificha ficha anavuta bangi. Maana lazima kwanza nimalize tatizo hili. Bangi anaitoa wapi? Yaani kinachotakiwa hapa nipate chanzo anakonunua bangi.
Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetwani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji.
Ni kweli, lakini sijawahi kuona katika kijiji hiki. Wewe ni nani?
Asante sana mtendaji. Mimi naitwa Viki, mtoto wa James, ndiye binti wa kwanza.
Oh, karibu sana. Karibu na kusikiliza.
Naomba msaada wako. Mwita ameingilia mipaka yangu, ila kila nikimwambia ananijibu vibaya, na mimi nimeona je kutoa taarifa kwako kama kiongozi.
Ah! Mwita, Mwita, Mwita. Kila siku kesi za kina Mwita hawa. Huku Mwita, huku nani, huku jamani. Mimi watanishinda, yani hichi kijiji wataniua kwa kweli.
Aha, kumbe wamekushinda. Sasa tuachie sisi, tutawapa fundisho.
Fundisho gani tena dada? Mimi hawajanishinda, sio kama wamenishinda. Fundisho gani ambayo wewe unaweza ukawapa?
Najua wajibu wangu kwako, ndio maana najitahidi kupambana kadri niwezavyo ili mambo yakae kwenye mstari.
Mheshimiwa, hata mimi najua wajibu wangu, na ndio maana nikapendekeza hivi vitu tusigawe sasa hivi. Tukigawa sasa hivi inaweza kutuharibia na kutuletea shida hapo baadaye. Sawa. Sasa naomba tusubiri mpaka pale kipindi cha kampeni kitakapoanza, basi mimi nitaanza kugawa nyumba kwa nyumba kwa utaratibu mzuri.
Hivi uko serious kweli? Kwa sababu kuna tetesi zinasema umeshaanza kugawa vitu. Sasa unagawaje vitu wakati bado haujafika?
Mimi kwa sasa ninajitambua na niko makini kama Pele. Kwa hiyo watu wangu wote, hata kama ukisikia mimi nilimgawia mama Masudi tu kidogo, lakini kila kitu mimi nafanya siri kubwa sana.
Unajua kama kweli unafanya hivyo itakuja kukugharimu, kwa sababu swala la kampeni litakapofika ndio muda muafaka wa kuanza kugawa taratibu ili kutengeneza mazingira. Sasa ukianza mapema kabla ya wakati, maanake ni kwamba unaharibu, na unajua mimi nakutegemea wewe kwa 100%.
Sawa sawa.
Sasa shida inakuwa iko wapi?
Mheshimiwa, nikwambie mimi nakupambania sana. Na hata kipindi kile cha kampeni unajua shughuli niliyoifanya. Na hii kwenye hii nafasi yako ya ubunge Watanzania hauko peke yako, wako wengi sana, na mimi napambana nao. Ila nahisi kuna watu tu.
Mimi nilikuwa nimekuletea tu taarifa ukiwa kama mtendaji na kiongozi wa mtaa.
Ndio.
Ila mengine nitafanya mwenyewe.
Sawa basi, naomba unielekeze mtaa unaoishi.
Mimi nakaa pale bondeni, mtaa ule wa pili kutoka hapa. Ni dada yake na Big P. Nilikuwa sipo ndio nimerudi. Nimeona tu nikuletee taarifa kama kiongozi.
Big P.
Yes.
Yaani kesi ya Mwita, Big P. Watu ambao walionitisha, walionisumbua katika hichi kijiji. Kwa kweli naomba twende moja kwa moja tuongozane. Ili swala usimwambie Big P na limudu. Kama umetoka nyumbani mpaka hapo hujamwambia Big P, usimwambie. Kwa usalama wa hiki kijiji na kwa usalama wangu mimi na wewe, tuongozane moja kwa moja mpaka pale tukasuluhishe hili swala. Lakini usimwambie Big P. Kwenye tukamaliza hiyo mipaka.
Haina shida.
Twende, usimwambie.
Maneno mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa ukara, Ukiharibikiwa ya ufura, binadamu wametokwa na ima.
Wanatutafutia chokochoko kutugombanisha mimi na wewe.
Iwavyo vyovyote vile, lakini naomba usifanye hivyo. Kumbuka hii nafasi ulionayo, kuna watu tayari walikuwa na nafasi hii. Kwa makosa madogo madogo watu wakawaondoa kwenye nafasi zao. Kuna watu tayari walikuwa na nafasi hii, kwa makosa madogo madogo watu wakawaondoa kwenye nafasi zao. Kwa hiyo ndani ya chama usipokuwa makini utajiharibia nafasi yako.
Kweli. Kweli, kweli, kweli.
Na mimi nakuamini na naamini kwamba ulipambana kwa ajili yangu, lakini kwa nini sasa unataka kuniangusha kipindi hii?
Fanya hivi. Hayo yote usiyachukulie kama ni kosa kubwa. Tumeelekezana. Sawa? Tumeshaelekezana na mimi nimepokea. Na kuahidi nitafanya kazi kwa utiifu na kwa unyenyekevu na kwa uangalifu mkubwa.
Unamkumbuka mzee Kafyata Muliro?
Yule
Alikuwa ndio ana nafasi kama ulionayo wewe leo, lakini kwa uzembe mdogo tu, sio alikuwa na nyumba ndogo, sio alikuwa anapenda penda sana mambo ya kurukaruka.
najua
Kwa hiyo kaanza kuwagawia hao wanawake, mwisho wa siku siri ikaja kufichuka kabla ya wakati. Sasa mimi sipendi likukute hilo.
mimi na mimi niko makini mheshimiwa. Sasa cha kufanya mimi hayo naomba unisamee. Nitakuwa makini kuanzia leo na kuahidi.
Safi. Hapo vizuri, nadhani hilo sasa tumeliweka sawa.
Sawa.
Na kikao na vijana kule nyumbani kwangu kwa zamani kule. Nafikiri ndio sehemu salama kwa ajili ya kufanya vikao vyetu.
Yeah.
Kwa sababu kama kwenye kugawa unaanza kugawa mapema kwa taarifa hizo, haya mengine ukiyajua sinaweza ikawa shida zaidi.
Basi.
Lakini usijali hiyo, nadhani tutalifanyia kazi.
Basi na mimi nikutakie kikao chema.
Amina, amina.
Umemalize vizuri.
Haina shida, mimi ngoja niende.
Sawa.
So najua gari naipaki mbali kwa sababu ya kupunguza. Unajua vile.
Vijichwa vya watu vibaya.
Basi sawa, tuwasiliane.
Sawa. Sawa. Huyu aliyempelekea maneno mheshimiwa ni Kadumba. Na Kadumba kapeleka kwa sababu mimi anajua Kadumba namtongoza dada yake Mama Masudi.
Salome, mimi nimepita hapa kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa. Maanake naona wenzetu wamejipanga vilivyo.
Ni kweli Mzee Juma, yaani mimi ninavyoona watu wamejipanga kisawasawa, na sisi hapa tunachotakiwa ni kuangalia kwamba ni nani anakubalika katika chama chetu kwa wananchi kwa wingi, ni nani anakubalika, na tuweze kulifanyia kazi hili kwa haraka.
Sasa hilo subiri kwanza. Hilo la mtu kukubalika, anayekubalika tutamshirikisha Mwita. Mwita ndio nafahamu vizuri. Kwa sababu hili swala tukiendelea papara, kuna huyu mzee Ulimbo. Huyu mzee Ulimbo anakuja juu sana. Kwa hiyo naye ni wa kuangalia sana. Na huyu mzee Ulimbo tusimhusishe Mwita kwanza. Maana tukimhusisha Mwita anaweza kumfuata kule akamvuruga. Na hata ile siku alikuja hapa kwangu mzee Ulimbo sikumhusisha Mwita. Ningemhusisha Mwita ingekuwa hatari.
Hilo ni kweli, kumhusisha Mwita ni tatizo, kwa sababu Mwita hatumii akili kabisa, yaani mambo yake ni asilimia kubwa ni kukurupuka. Kwa hiyo sidhani kama tukimhusisha hili jambo atalipeleka vizuri. Inabidi tulifanye taratibu kwanza kwa habari zetu za chini chini, kisha tukimaliza hapo tutamhusisha Mwita.
Kuhusu swala la mgombea tutamshirikisha Mwita. Maanake Mwita ndio nawafahamu sana, ambaye atakuwa mgombea mzuri ambaye atakubalika na wapiga kura wetu.
Sawa, mimi nakuelewa, lakini nani kumshirikisha Mwita kwa mwanzoni angetuvuruga, ila kwa hapa mwishoni mimi naona iko sawa kabisa kumshirikisha Mwita. Kwa sasa tufanye mambo yetu kwa chini chini kwanza, afu zeni tutamshirikisha.
Kwa hilo mimi naona ni sawa. Alafu kitu kingine kwa sasa hivi na sisi wenyewe wewe nakujua na kukubali, anza kupita kwenye kampeni za chini chini kwa watu wetu, kwa wapiga kura wetu, ili kusudi mambo yetu yawe rahisi. Hata kampeni zinapoanza tutakuwa tumelainisha kiasi fulani.
Hilo limeisha. Yaani hilo si unaelewa?
Mimi nakukubali.
Lazima nipite.
Washa basi chap chap kilo sasa tupite zetu hii chali wangu.
Vipi na wewe mwanangu, mbona kama hivyo unataka kunileta nini?
Sio nataka kuleta kwa mwendo chali wangu, chomesha tu ganja na mimi nivute mapema.
Kaa basi tulia hapo na wewe vipi? Mbona kama hivyo na wewe vipi? Mtoto mwenyewe mweupe nitakuchumu ujue.
Washa uganja chali wangu. Basi lazima niwe white carpet chali wangu, sinajua kule Marabi wananisoma mimi mwenyewe white.
Wewe na mangu kitu mangu nakitoa hata bado sija kinamna gani nini wa babu tulia basi.
Ndio maana shobokea na dada zenu. Washa kitu chali wangu basi. Mpaka wajomba watokee nini?
Hautatembezewa hichi kitu ujue. Hautatembezewa kabisa na utaamini.
Washa kisu chali wangu.
Wa shida nini? Si uwe mpole mwanangu, utapewa.
Mwelekeze basi.
Mbona unakuwa na mambo ya kiwake sana wewe? Changanya asubuhi asubuhi.
Alafu acha kuniletea mambo yako
Oh, wacha.
wewe. Wewe kwani unataka nini na wewe? Nini?
Takuleta.
Nini? Nakujaza maupepo wa kuzidi baba yako nini?
Hebu kaa chini huko acha kutuchimba
Alafu kumbe
Hapo ni aje?
mabiti kichwani.
Washa gari tuliwashe baba yako.
kuwa mpole mzee, kijiwe cha wahuni hiki mzee, kuwa mpole sawa.
Ngoja kusikilizia ni aje nini baba yako? Wewe.
Usilete shobo shobo.
Alafu wewe usije ukaniletea mamlaka wewe.
Oh, anazungumzaje
Wewe ndio uletaje mamlaka wewe?
Kapito.
Au nitazame hii simu nitulie nikusaidie.
Oh! Hiyo okay. Hiyo nzuri kule.
Hiyo nzuri. We chuga, chuga.
Tulia wewe.
Hapo mwangu chuka. Oh, bwana.
Chuga.
Mwangu vipi? Chuka.
babu wewe?
Chuka. Kimbia. Eh, vipi?
Mpera.
Eh.
Mambo ya kiwake
Oh, salam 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 salam. Mambo vipi?
wewe.
Kwema.
Kwema
Chuga.
Baba la baba.
Mambo anasemaje?
Ni baba pacha adui.
Naona mmetulia.
Nitakupiga mapea mpera wewe.
oh, mwanangu
Alafu watoto mwanangu hawa ni mimi ndo nimewafundisha. Eh.
wewe mwanangu, sasa ni hivi.
Wewe mwanangu.
Chuga. Sikiliza niwaambie sawa. Mimi sifurahi kabisa hivi ambavyo mnafanya.
Mimi mwenyewe sijapenda eti mtu sasa angalia. Ganja imekatwa hapa imekatwa na hapa. Sijapenda. Hii sio nzuri.
Kwa babu na wewe unatosha mwanangu, tumbana vitu sana mwanangu.
Ni kweli hiyo sio nzuri. Sasa sikia, nataka niwape mchongo. Unasikia?
Eh.
Unajua kuna kitu nataka niwaambie ni cha muhimu sana. Hiki kitu naomba mkizingatie.
Ah, sasa sikia, sasa na wewe siuongee chap chap hapo neno.
Kina faida.
DK bwana.
Ongea, nyosha maelezo, sio kama mlembo unaongea ongea nini hapo unajishaua mwanangu.
Unajua tukifumbia macho haya mambo huenda atakuja kutugharimu baadaye. Nimeona niwashirikishe vijana wenzangu, labda tuende tujiokoe kutoka kwenye haya mambo ambayo tunaendelea kuwa nayo kila siku. Tubadilike.
Mambo gani?
Haya yanayoendelea katika kijiji chetu sio mazuri. Ndio maana nimeona niwashirikishe nyie kama vijana wenzangu ili tuweze kushirikishana, tuweze kusaidiana. Sasa embu angalieni hii picha. Mimi nazungumza, mwingine anavuta sigara. Hizi ni dharau.
Shida ni kwamba sio kwamba dharau. Shida ni moja. Sawa okay? Maneno yako unayavuta sana. We babu nenda na muda, yani tiririka chapu chapu chapu. Sio unaongea kama vile yani unaongea mwanangu na demu wako kama vile unaongea sijui na gasha wako. Babu hapa hapa kijiweni. Unapokuja kuleta mada unabidi yani kama dakika moja tu mada hiyo imeshaisha, imeshaeleweka. Sasa wewe timu yangu mpera, wewe hii swala mbona isikaje? Ndio maana nimetulia na sisi taratibu, kitu kinaingia yani. Alafu cha leo kitamu kinoma.
Oya. Usitaki kutuleta kiboya kama mwendo kasi pita zako fia ni aje. Kwani wewe Kapito? Sijui nikwambie nini chali wangu hata unielewe. Yaani kwani wewe bibi leo si hatuwezi kufanya mambo yetu hapa maelekezo hapa kwenye kijiji. Kama vipi pita zako fia ni aje na unatupigia makelele. Wewe mwanangu endelea maana na huyu chali wa kisoro huyu.
Hamna haja ya kufokeana sana.
Anazingua huyu, ana mambo ya kisoro huyu.
Sikiza. Hamna haja ya kufokeana. Tunaelewana, ndio maana sisi ni vijana. Umeelewa? Sisi ndio nguvu kazi ya baadaye.
Sikia. Sikia. Wewe.
Nini?
Yaani ogopa.
Na hapa inabidi tukae tuelewane ili tuweze kulisolve hili tatizo. Hivi unafikiri hii picha mnayoionyesha hapa ni nzuri?
Wewe, sikia wewe.
Eh? Hata watu wakipita barabarani wanaona ni picha ambayo ni mbaya hii. Tena hiki kijiji kina heshima kabisa. Kina viongozi wakubwa wanaishi kwenye hichi kijiji, lakini matendo yenu hayaendani na hiki kijiji chetu.
Ah, kweli sasa.
Kwa hiyo mwanangu wewe mchungaji, shehe, nabii, au nani Mwamposa. Alafu na wewe habari za kuwa yani mimi nikuongea wewe unakuja kunipandisha wewe kama nishakwambia wewe ni mchumba, wewe white. Haya.
Oya. Oya. Usitaki kutuleta kiboya kama mwendo kasi ni aje pita fia ni aje. Wewe kama unataka kuondoka tembea, usije ukatupigia makelele ya kiboya hapa ni aje mwanangu. Kwani ukapeto bila wewe hapa hapa tuweze kijijini kufuata mambo yetu ni aje? Wewe endelea mwanangu temana na huyu chali wa kisoro huyu.
Chuga, chuga. Yaani mimi najaribu kufikiria hivi hivyo vitu mnavyotumia ndio vinasababisha mnakuwa na hasira kiasi hicho au shida ni nini?
Nitapita na najua watakubali tu.
Kwa wewe nakukubali.
Yani hilo nitaliweka sawa na watakubali. Lazima tuwawekee yani vitu vinavyowezekana kabisa, ni waelewe kwamba nini kinaendelea na nani anahitajika. Kwa hiyo hili jambo lazima tutapita tu.
Alafu sasa hata hivyo mimi nikaona hata sisi tunaweza kabla ya Mwita tunaweza tunatafuta kwanza anayefaa, alafu Mwita tunakuja kumshirikisha tu kwamba huyu ndio atakuwa mgombea wetu.
Inawezekana, lakini unamjua alivyo mwenzio yule. Yule sidhani kama anaweza kaelewa, lakini tutamuelewesha tu.
Hapana.
Tutamuelewesha, lakini mimi na wasiwasi kwa hilo.
Mimi nikija kumwita Tamkalisha kwanza chini. Kwanza anapomwita anakuita na wewe. Tunamkalisha chini, tunamweka vizuri ili asiwe na paniki, maana unamjua Mwita huwa na paniki. Tukishamkalisha vizuri chini, basi atatuelewa tu.
Kama ni hivyo basi sawa, mimi nakuelewa.
Basi haina shida.
Mm.
Mjomba,
Ndio.
nikamalize maongezi,
Sasa tuna maongezi.
ile pesa nilokuomba.
Si nikwambia niweka pale juu ya kabati.
Ah. Haya. Haya anko.
Unaona Salome? Sasa mimi naona kampeni hizi tuzianze sisi kwanza kimya kimya. Maanake wenzetu wamekuja moto sana.
Hilo ni kweli.
Hasa mzee Ulimbo na vitisho.
Mm.
Kwani tusikae siku moja tukajadili mambo ya msingi?
Kweli brother.
Eh? Kuna vitu vya msingi vingi vinatupita. Unajua nyie amkai na watu wazima mkaweza kupata madini ambayo yanaweza kuwa faida yenu nyie. Na ndio maana mnakaa hapa hamna kazi. Aina hamueleweki.
Samahani kukatisha.
Umeelewa?
Mimi nataka nikuulize kitu. Wewe, hivi wewe ni mtu mzima au mtoto? Tusika tunashangaa tunaongea kwamba tunaongea na mshua hapa. Maana unajifanya una maneno ya busara. Hichi kitu kina faida. Faida ya kwanza mpera anaweza kaiongelea. Sio hivyo mpera?
Ndio.
Hebu iongelee faida ya kwanza ya bangi.
Faida ya kwanza ya bangi nawaelezea kote kwa pamoja, ambao mnataka kuleta shoboshobo zenu ambazo zieleweki, sawa? Ukipiga bangi, kitu cha kwanza unajiona wewe ndio nunda, ukitembea unageuka hivi, sawa? Unaweza kalima eka 3 kwa siku moja, sawa? Eka 3 unapiga kwa siku moja. Faida ya pili, nitegeni masikio nisikilize.
Subiri.
Ndio.
Bangi kwanza, sisi sheria yetu hapa ambayo nimekuja kuwekea hawa mimi vijana wangu hawa. Hawa ndio mtu anasumbua hapa.
Uache makelele basi.
Mimi nilishawaambiaje, sawa? Ukiamka asubuhi kabla hata hujanawa uso, vuta bangi. Sawa? Ukitaka kunywa chai kabla hujanywa chai, vuta bangi. Ukishamaliza kunywa chai, vuta bangi. Ukishamaliza kutoka kulala, vuta bangi. Ukiamka, vuta bangi. Hiyo inakutengenezea akili. Yaani unaweza kuwa hata mtu yumo kwenye gari unamsoma kwamba kavaa nguo gani.
Yaani nimeamini kweli binadamu ni wengi, watu ni wachache.
Msikilize msela anavyoongea.
Umesikia? Yaani binadamu ni wengi ila watu ndio wachache. Sasa nisikilize nikwambie. Hicho ambacho wewe unakitumia na hizo akili zako ambazo umepewa na Mungu, laiti angepewa kuku at least hata angeweza kutanua wigo mkubwa wa watu wengi. Lakini wewe akili zako unazitumia kwa vitu vya kipumbavu.
Kwa mikuku.
Sijamaanisha hivyo. Ila kama umenielewa hivyo sawa.
Mikuku.
Sisi kama vijana kuna vitu vya msingi vya kufanya, sio tunakaa tunafuatilia maisha ya watu, hayatusaidii. Yanatusaidia nini Kapito?
Wewe unapokuwa unaongea mpaka mimi unitaje bwana?
Wewe ndo kiongozi wa hawa na wewe ndo mkubwa, inabidi uwaelekeze.
Unanitaja majina sasa.
Ni kweli kaka unachokisema. Masuala ya kuwa tunafuatilia maisha ya watu badala ya kujikita kwenye maisha yetu, tunakalia ulevi. Cheki kama hapa ni walevi watupu.
Mahanjam hoye.
Safi. Kwanza leo ndio maana sijaja kwenye kikao kabisa.
Lakini hoja ya msingi ni ile kwanza ya kuwatua akina mama ndoa kichwani.
Hela
Kwa hiyo nimekuja naye mahususi kwa ajili ya mapambano ya vita vilivyopo kwenye hichi kijiji.
Kijiji kinanikera, kina kelele, vijana vijana.
Tunagombana, twasemana, sababu kijiji inafanya tunagombana, maneno mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufura. Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetwani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji, sababu ya kijiji,